Mimi nafikiri Afrika bado tuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuachane nayo. Goli la ugenini mojawapo, lakini hata fainali kucheza two ties mimi naona bado ni kukosa ile flavor ya fainali. Kwa hiyo nadhani tujaribu kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tuweze, kwa sababu duniani kwenye michezo moja ya kitu tunatakiwa tukifanye ili kuhakikisha kama michezo yetu inakuwa standard ni kuangalia trends za mabadiliko duniani na sababu zake ni nini, sio?
Ndio.
Sasa moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tuviongee ni hicho unachokiongea. Kimsingi, unapokuwa na taratibu ambazo zinaweza zikapunguza ushindani, kwa mfano goli la ugenini, kimsingi ukijaribu kuangalia wote mnakuwa mko sare. Kwanza umefungwa goli nyingi nyumbani kwako, yani umetoa draw ya goli nyingi nyumbani kwako au umetoa draw ya goli chache, kimsingi ni kwamba mko sare. Sasa kwa nini mtu mmoja afaidike kwa sababu tu ameweza kufunga magoli mawili ugenini kuliko mwingine ambaye ameshindwa kufanya namna hiyo? Kujaribu kuangalia kwa umakini, hakuna fairness. Ndio maana wenzetu wameamua kuachana na goli hilo. Na sisi nafikiri ni wakati umefika, inabidi tujaribu kuona, tujifunze kwa wenzetu kwa nini wamejaribu kufanya hivyo na umuhimu wake ni nini katika maendeleo ya michezo kwetu.
Lakini Lakini wanasema kwamba Afrika bado mazingira si mazuri kwa timu mgeni, ndio maana bado goli la ugenini linaendelea kuwepo, kwamba mazingira ya timu kwenda ugenini wanakuwa wageni moja kwa moja, hawafili ile mazingira ya fairness, ndio maana hili goli la ugenini lipo. Unadhani kwamba Afrika sasa hivi tumesogea wakati wa kuhisi kwamba mgeni naye ana nafasi sawa na mwenyeji?
Kimsingi watu wanasema mazingira, ila mimi sielewi mazingira wanakuwa na maana gani, kwa sababu sheria ziko zile zile. Timu ikija inatakiwa ikae kwenye hoteli zenye hadhi, timu mwenyeji wasaidie wageni wako wapate usafiri na vitu kama hivyo. Mambo mengi ambayo yanayofanywa yanakuwa ni mambo ambayo kwa kweli yanaelekea kufanya fairness katika mchezo na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ile hospitality kwa mgeni wako ambaye anayekuja. Sasa mimi watu wakisema kwamba hiyo ni moja ya sababu kwa sababu mazingira ya ugenini yanakuwa sio, mimi nakuwa sielewi, kwa sababu kama ni sheria za viwanja, CAF wanakagua kwamba hivi ni viwanja vinavyopaswa kuchezewa. Tumeona nchi nyingine jirani zinakuja kuchezea mechi kwetu kwa sababu tu ya factor ya mazingira ambayo yanaweza yakapelekea timu pinzani ikalalamika kwa sababu ya kutokuwa labda na viwanja bora, miundombinu bora, inaweza ikawafanya wakawa comfortable kucheza mechi. Kwa hiyo mtu akiongelea mambo ya mazingira, mimi nakuwa simuelewi, labda atakuwa anaongelea mambo mengine ya mizengwe, kwa tuta hapo twende, ya mizengwe ambayo kimsingi, unaona, kimsingi yanasababishwa na watu kutofuata taratibu. Unaona?
Ndio.
Sasa kushindwa kufuata taratibu kusichukuliwe kama ndio sababu ya kushindwa kusimamia sheria. Mimi sidhani kama au taratibu zilizowekwa. Sidhani kama kushindwa kufuata sheria inaweza kuwa ni kigezo cha kutofuata mabadiliko duniani ambayo tunatakiwa yabadilike ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na haki sawa katika ushindani.